Mapito, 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 mapito yangu mimi kutoa maumivu, mapito, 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 pito yangu mimi.
Akili gani namkuta mwanamke analia?
Nisikilize.
Nimeshawahi kukuvurugia kwenye ndoa yako brother.
Nikuache zungumze.
Hebu niambie mke wangu analia kwa sababu gani?
Amesikiliza maneno ya kule chini na unajua kabisa wale vijana vichwa vibovu. Nafika hapa namwambia bwana, acha hizo hasira. Anaanza kuniambia habari za sikujua, sijui sikujua. Sikujua ndo nani? Nikamwambia umefuata gundi hayumo. Nimfanyeje, nimbebe? Najaribu kuitetea ndoa yako lakini ndo hivyo. Nimbebe mimi?
Basi nisamehe, nisamehe brother. Samahani.
Sasa unaanza una panic unanifokea mimi.
Ni panic, ni panic brother. Unajua maisha yanakuchanganya, jua linachanganya, jua linachoma, kila kitu kinavuruga brother.
Maisha yapo hivyo bro. Ah.
Basi sikia.
Hayapo hivyo mwanangu.
Nimeleta vifaa. Lakini ile rangi uliosema naipendelea nimekosa.
Ujaenda kwenye duka la nani pale?
Nimetembea mno brother. Nimetembea sio nimechelewa.
Mwanangu, hii sio issue mwanangu hiyo.
Basi nisamehe mama. Mke wangu, nafanya haya yote ni kwa sababu yako wewe. Hayupo mwanamke mwingine wa mimi kumfanyia haya. Unaelewa? Hebu amini kwamba nikimtoa mama yangu mzazi unabaki wewe. Hayupo mwanamke anaitwa Sikujua, Sikuzani wala Sikufikiria. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu mimi. Mimi sipendi kukaa kukuona unalia kila wakati. Kuna tatizo gani? Hebu niambie. Kuna shida gani? Na mbona tukae chini tukaongea tukamaliza? Niambie nimekosa nini kwako? Ama kosa nililofanya hapa ni lipi? Ni maagizo na bosi nifuate vifaa, nimefuata vifaa na kuja na kuta umenuna. Kuna nini?
Basi sawa mume wangu, kama unachozungumza ni kweli. Basi sawa, mimi nimekubali.
Utaharibu ndoa yako kwa kusikiliza maneno. Utawaacha wanaume wengi sana. Hata wote wanawake wote wafe, wabaki wanaume. Hayupo mwanamume mkamilifu usipokuwa na akili ya busara, akili ya ziada. Mke wangu, naomba univumilie kwenye hiki kipindi kizito. Mimi naamini haya mapito yataisha. Haya ya kupatana patana mara kwa mara kuja kuchukua hesabu ya chakula itaisha. Sawa mke wangu? Mimi naomba uende nyumbani. Sasa hivi tunakuja nyumbani. Sawa? Umeelewa? Mimi nakupenda wewe. Sawa mama. Sipendi kuona hivi.
Mume wangu, yaani nimechoka, nimechoka. We kila siku kwenda kazini unaniachia 2,000 kweli?
Masofia. Mbona hii 2,000 ni kubwa?
Mume wangu, kazini kila siku napata tenda nasikia. Kisa huyo sijui Sikujua ndo anakuwa Nigeria, mimi unanipa kila siku 2,000.
Sikujua ni nani mke wangu? Mbona unaongea unawapa faida gani majirani? Tunamfundisha nini mtoto wetu?
Ataelewa tu tunamfundisha nini? Ataelewa tunachokifundisha hapa ni nini. Huwezi kunipa mimi kila siku 2,000. 2,000 unaniachia mkasi na sijui mboga unga umo. Unga wenyewe kununua mume wangu. Kuna unga uko wapi umeshanunua?
Mama Sofia, mambo yakikaa sawa mimi nitakupatia kila kitu. Nitakupatia pesa unazozitaka wewe. Nitakupa mapesa mengi. Lakini leo na hii 2,000 mamangu, nipokee hii basi. Hebu chukua hii pesa.
Sipokei hela mume wangu na sitaki. Sitaki hela yako, sitaki wala cha nini, sitaki mume wangu, nimekuchoka, sitaki cha Mama Sofia hapa.
Mamba tu mnakaa mnagombana gombana.
Basi
Naomba yote anasababisha babako.
Mama, msikilize tu baba.
Mama Sofia, hebu
Kila siku ananiachia 2,000. Anajua mkaa umo, unga umo, mboga imo, na maana mimi kila siku nakula dagaa na maharage.
Unapata kiburi wapi? Unapata maneno gani ya kumwambia mumeo kiasi hiko? Wewe unakuwa na ujasiri kiasi gani? Ni mwanamke wa namna gani wewe? Nivumilie basi. Wanawake wangapi wanapewa hata shilingi 1,000 lakini wanaheshimu? Wewe ni nani? Mimi tabaniaje pesa wakati sina? Leo sina mama. Hebu nipokee basi mama.
Sikupokei mume wangu, nimekataa. Tena unazipata huko kila siku alafu unaniletea mimi 2,000. Nimesema sitaki.
Nani kakwambia hayo? Nani kakwambia kwamba mimi napata tenda? Nani kasema hivyo? Mama Sofia, sitamani mimi nipande juu. Sitamani, sitamani. Wewe ni mke wangu mimi. Wewe ni mama wa mtoto wangu. Unaelewa? Niko chini yako.
Niko chini yako mama.
Naomba uniache mimi, uwe chini uwe juu, sitaki. Ah, mbona nilazimisha wewe mwanaume?
Sofia, acha, acha, acha.
Naomba uniachie, sitaki, sikuhitaji Baba Sofia. Sina shida na wewe.
Sasa unaenda wapi? Huko unaenda wapi?
Nimechoka.
Mama Sofia, unaenda wapi? Unaongea kwa sababu tunamfaidisha nani?
Nimekuchoka mume wangu, ni bora niondoke kuliko kukaa hapa.
Mama Sofia, sio mimi mwanaume peke yangu maskini, unaelewa? Sio kwamba mimi kila siku nakosa. Mbona wakati nakupa 10,000, 5,000 waga upige makelele kiasi hiki? Leo 2,000, nivumilie mama. Njoo tuongelee ndani. Nakuomba. Naomba tafadhali.
David,
Naam.
mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema kwema.
Na shida na mazungumzo na wewe kama utojali.
Dada.
Nipe hata dakika 5.
Shida gani ulionayo? Yaani una mazungumzo gani juu yangu mimi? Mtu humjui. Mmekutana tu hapa ghafla. Halafu unasema nikupe dakika 5. Kwanza sikujui unaitwa nani, umeniita tu jina langu. Yaani from nowhere tu unakutana na mtu unaeleza tu shida zako.
Ni mapema sana kunifahamu.
Dada, niko nje ya muda. Ninawahi. Samahani.
Basi sawa.
Niwe razi.
Nitakupigia.
Utanipigia?
Karibu.
Oh, wow. Shikamoo. Nzuri. Niambie sasa mdogo wangu, mbona ni kama vile hauko sawa mdogo wangu?
Ndio dada, siko sawa. Nimekuja hapa. Nimekuja kuomba ushauri kwako kuhusu ndoa yangu, yaani familia yangu haiko sawa kabisa dada.
Mapito, mapito, mapito,
Kuna matatizo gani tena?
Ni kuhusu tu mimi na mume wangu, yaani hatuelewani.
mapito yangu mimi kutoa
Nyumbani kelele kila siku.
Kafanya nini?
maumivu, mapito, mapito, mapito,
Yaani nyumbani ananiachia shilingi 500. Sijanunua mkaa, sina mboga. Mimi dada nitakula nini? Taishije?
mapito yangu mimi
Alafu kibaya zaidi ninayosikia masikioni mwangu kuna mwanamke mwingine naye pembeni.
Ana mwanamke mwingine?
Ndio dada. Ndio anayekuwa anampa matumizi. Mimi nyumbani ananinyima kabisa dada.
Unasikiliza maneno ya kuambiwa, si ndio?
Ndio dada, lakini huenda ni ya kweli. Wale ni watu wazima.
Sikia. Hayo maneno sio ya kweli. Kuna watu wengine hawatamani ndoa yako wewe. Wanakuonea wivu sana mdogo wangu. Sasa sikia. Mimi kama dada yako sasa, kuwa na moyo jasiri. Pambania ndoa yako mdogo wangu. Sijui unanielewa? Usikubali ukavunja ndoa yako mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe miwili. Kwa upande wangu mimi siko tayari kabisa kuona ndoa yako inavunjika. Hapana.
Ni sawa dada, lakini tunakoelekea mimi itanishinda. Kama ni maneno ya mimi dada ananiumiza. Sio kwamba eti mimi nakuja tu kulaumu kwako, na mimi naumia dada.
Sawa mama. Jipe moyo. Mimi dada yako niko hapa kwa ajili ya kukupambania. Sawa? Sitopenda nikuone unakaa unalia, mtoto mzuri kama wewe.
mapito, mapito, mapito,
Alafu sikubali maneno ya kuambiwa, sawa?
mapito yangu mimi
Pambania ndoa yako mama.
Sawa dada, lakini mimi napambania ndoa yangu lakini nashindwa dada.
kutoa maumivu, mapito, mapito, mapito,
Aya basi usilie sasa. Usivunje ndoa yako mama yangu, tulia. Sawa?
Sawa.
Usinione mimi hapa nimetulia na shemeji yako, lakini niliyoyaona mimi kwenye ndoa yangu mama, mengi sana mama Sofia. Sijui unanielewa? Cheka basi kidogo.
mapito yangu mi ya maumivu,
Ah, nimeipenda hiyo.
Sawa dada.
Napenda kuwa na kuona ukiwa na furaha mdogo wangu. Sawa?
Sawa dada.
Aya basi poa.
Haya, ngoja mimi nirudi kwangu sasa dada.
Ah, mara hii tu.
Nikampikie mtoto. Kumbuka sijaja naye dada.
Aya basi poa.
Haya.
mapito, mapito.
Cheers. Oh, hapa utegea, shika mzigo.
Wewe.
Kunywa pombe.
Piga kazi.
Warwa
Wewe.
Kunywa pombe.
na nyama.
Kila mtu ana kwake, msinizingue.
Hata kunguni ana kwake.
Johnny. My God, my Lord Jesus. Ni wewe Johnny? Macho yangu au unaona uongo? Umefikia hatua hii?
Mchungaji, mpaka baa unanifuata mimi. Ah! Nini? Mchungaji unanifuata mimi mpaka baa. Wacha nipige, nakupiga pombe mchungaji, napiga pombe. Mimi napiga pombe mchungaji. Acha nipige pombe. Napiga pombe. Mchungaji, mumenitukana kanisani. Kanisani mimi nilionekana mzambi. Si mtu kuita mchungaji, kanisa zima likaniandama mimi. Wewe ni mchungaji, nikajua utanibeba. Bado na wewe ukanikandamiza. Bado mke wangu akanikandamiza mchungaji. Mimi naonekana ni mtu wa ajabu kwenye kanisa lako. Mimi mchungaji, wacha ninywe. Wacha ninywe, wacha ninywe. Kwani shida ya nini? Kama na wewe utahitaji mchungaji, mimi nakupa tu. Tunashare tu pamoja mchungaji, ni upendo. Sisi walevi. Naona hawanyimani, nimekaribishwa, nimekunywa, wacha nipige pombe mchungaji.
Hebu kunywa pombe. Wewe Joni.
Kwani ni nani? Oh, si mchungaji tu, ni wa kanisani kwangu nilipokuwa na sari. Ananifuata mpaka baani. Nini maana yake mchungaji?
Hata kama ungefanyiwa mambo magumu namna gani, kutakiwa kufikia hatua kama hii.
Ah.
Wala mwanadamu akupeleki mbinguni.
Shida ni
Kazi yako ilikuwa ni moja. Angalia agano lako na Mungu, maana yeye anasema anaangalia agano lake apate kulitimiza. Kwa sababu ya mambo ya wanadamu amua kufikia hatua kama hii. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 10 na mstari wa 26, ikiwa tutatenda dhambi baada ya kujua ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto. Joni, nimekwambia badilika, hii hali uiache mara moja. Joni.
Mchungaji kanisani, sio hapa baani.
umeona? Ni hivyo. Au unahitaji na wewe unywe nikupe ndugu yangu. Kunywa kidogo usilewe.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, lipelekeni neno langu, ikiwa wasipowasikiliza yakung'uteni mavumbi muondoke katika mji ule. Adhabu yake ni nafuu ya Sodoma na Gomora. Mimi nimemaliza.
Ukitaka juu wewe mwenyewe akapigaje? Ni wala naliwe situmi cha mtu. Wewe naliwe. Wewe nimetumia cha kwako mimi sio kuchukua. Usiniulize kwa nini. Sababu utanizingua. Ukitaka juu wewe mwenyewe akapigaje? Ni wala naliwe situmi cha mtu. Nimetumia cha kwako mimi sio kuchukua. Levi mzuri yule. Akunywa anachoka. Nyumbani kimya kimya. Where are you? Who is this guy? Machunga ya Tanzania au? Buga nani?
Una bahati sana mjukuu wangu, umezaliwa kwenye kabila isiyotumia pombe, tena ina mali nyingi.
Wewe umeongea na mimi hivi? Wewe bibi umekosa watu wa kuongea nao hadi hujaongea na mimi? Kwani nimekunywa hela zako? Kwani wewe ulinde none wewe nani?
Wewe ni mtu kawaida, umeniuzi.
Kwa hiyo kisha
Sasa basi, ninachokuomba, nakuomba uache hizo pombe. Sisi tulikuwa ni kabila ya matajiri sana, makabila ya Hasa.
Baba wewe unalala tu huko ndani, unaangalia tu TV. Mimi nigaramike, wewe unaweka tu nani zako hapo.
Mume wangu, nini iko?
Mume wako nani? Iko nini? Si wewe uoni au ni nini?
Umeniaibisha kanisani. Alafu unakuja umelewa. Kweli mume wangu, kweli?
Unaweza kuniambia habari za kanisani mimi? Hivi umenioa au mimi ndo nimekuoa wewe?
Ndio mume wangu umenioa, lakini mambo unayoyafanya hayafanani kiucha Mungu.
Kumbe achana nayo. Mungu anapenda tu.
Mungu hapendi unavyofanya.
Afu tusibishane, nitakupasua chupa mimi. Nitakupasua.
Sikuelewi mume wangu, sikuelewi.
Utanielewa tu. Pisha mimi nenda ndani. Unakaa mlangoni wewe ni nani?
Sijui ni shetani gani alio kuingia mume wangu.
Pisha basi. Oyo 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 nayemjua wewe.
Sikuelewi kwa kweli.
Achana na mimi. Pisha bana. Vipi wewe? Alafu unasikia mchanga hapa wewe unani. Usinishike achana na mume wangu, hata unaweza ukawa mume wangu.
Lakini mume wangu unafanya sio.
Mbabu. Ni yako unaitaka au?
Hapana, wewe unaofanya mume wangu sio sawa.
Hapana nini? Pumbavu. Nini? Shika na mfuniko sasa. Na nikute asubuhi. Wache ujinga. Ndani. Aende chumbani nini? Nini? Achana na vya kulala wewe. Hakikisha unapenda zima hiyo TV. Fanya haraka. Toka akazime TV hapo. Mpaka huo muda hujalala unasubiri nini?
Lakini mume wangu, usimruhusu shetani atawale kwenye maisha yetu namna hii.
Achana na mimi wewe. Zima TV. Au hutaki nizime mwenyewe?
Hapana.
Zima TV.
Ah, basi nazima.
Zima mamangu, mama. Sawa. Sugua tu wewe.
wazazi wanagombana ukiwepo wewe, wamegombana, wameumizana, wamepondana na mawe, wakienda mahakamani mashahidi wewe ulikuwepo. Kieta vibe hizo nyimbo. Wewe okay. Wewe Sofia shakudumua. Wewe papo nyako za kigwa ng'aa babu. Wewe unisikii au tokomo? Wewe Nakuja, majirani wote wameamka wananisikiliza mimi. Hapo wewe nakuja au kwa ulipie nyumba eh? Mbavu. Nimegonga mara ngapi? Shika.
Mume wangu, tabia gani hii jamani?
Shika wewe. Tabia gani?
Umeanza lini kunywa pombe wewe?
Shaka kama imeanza kama sio leo. Ah! Wewe. Kama sio leo toka tumboni kwa mama. Kunywa pombe na kunywa pombe. Huwa hiyo bazo yako kuniuliza nimeanza kunywa lini pombe. Wewe nani? Nani kwangu wewe?
Mume wangu, lakini sio vizuri. Umeanza lini kunywa pombe? Umeondoka jana asubuhi, hujatuachia chochote kile mume wangu. Tumeshinda njaa tukalala njaa. Alafu unarudi asubuhi umelewa kweli mume wangu.
Shi. So. What you want? Wewe leo umelala njaa. Leo tu umelea, sijui jana umelea. Wenzako wana muda, wana miaka, wanalala njaa. Kimya, hawapigi makelele.
Mapito, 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 mapito yangu mi